Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kufuatia kusambaa kwa taarifa za uwepo wa mgomo wa machinga na wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam wakidai kutosikilizwa na kutotatuliwa kwa baadhi ya kero zinazowakabili wafanyabiashara wa Kariakoo wakiwemo kodi kubwa, baadhi ya machinga katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam wamekanusha wao kama machinga kuhusika kwenye mgomo, ambapo wamesema licha ya uwepo wa changamoto nyingi zinazowakabili wafanyabiashara hao, lakini hawaoni haja ya kusitisha biashara. Badala yake wamewashauri wafanyabiashara wengine kutumia njia ya busara ikiwemo mazungumzo na serikali ili kutafuta suluhisho la changamoto zao na sio kufanya mgomo.
Hakuna jambo lolote lisiokuwa na mwanzo na mwisho. Hakuna jambo zuri. Watanzania tumefunzwa kuwa na hekima. Jambo lolote linapokuwepo, watu wanakaa, wanaongea, wanalimaliza kwa utaratibu. Mimi nafikiri ndugu zetu warudi tena, watathmini kwanza. Je, wanachokifanya kiko sahihi?
Wao walitakiwa kama wao wafanyabiashara ambao wao wanataka kugoma huo mgomo, wangeanza kwanza kudili na kamati zao, kuuliza mrejesho umeendaje, wamefikia wapi, nini kifanyike. Labda wangeanzia huko, lakini sicho hicho wanataka kufanya. Sio jambo jema kwa serikali, sio jambo jema kwa wanunuzi wa wafanyabiashara.
Ni taarifa ambayo imeibuka ghafla mitandaoni na imeleta taharuki kiasi chake, kwa sababu kama mnavyofahamu eneo hili ni ukanda maalum wa kiuchumi kimkoa, lakini pia kitaifa. Kariakoo hapa kuna taasisi mbili. Kuna taasisi jumuiya ya wafanyabiashara wenye maduka Kariakoo, lakini pia tuko sisi jumuiya ya machinga. Kwa hiyo cha kushangaza ni kwamba jumuiya zote hizo zimekanusha kuhusika na hiyo taarifa.
Tuendelee na Kurasa. Akina mama kutoka kijiji cha Sibolia kata ya Tembele halmashauri ya Mbeya mkoani wameshukuru shirika la kuhudumia watoto ulimwenguni la UNICEF kupitia mradi wa Sawa kwa kufanya ukarabati miundombinu ya zahanati ya kijiji Simambwe, na kwamba wameondokana na hofu ya kubeba mimba kutokana na mazingira ya kujifungulia kuwa mazuri. Wakizungumza na Kurasa kijijini hapo, wananchi hao wamesema kabla ya zahanati kufanyiwa ukarabati walikuwa wanaogopa kubeba mimba kutokana na huduma kutokuwa nzuri na wakati mwingine kufuata huduma nzuri mjini kwenye hospitali kubwa umbali wa kilomita 20, lakini kwa sasa hali hiyo haipo tena.
Tulikuwa tunatoka na maji nyumbani, tena kwa kwenda kuchota kulikuwa mbali, lakini sasa hivi huduma iliposogea, tunashukuru hawa watu wa SAWA wametufanyia mambo mazuri, hatutategea kuzaa, tutazaa.
Jinsi mlivyotuboreshea na sisi tutaboresha pia, huduma yetu itaendelea mbele. Nina imani ya kina mama hatutegemei kuzalia nyumbani. Ukifika hapa uko Meta. Maana wengi walikuwa wanasema nipe tu referral niende Meta.
Ya hapa Simambwe ni 82,335,126, ambapo UNICEF imetoa shilingi 76,955,126 na mchango wenu ni 5,280,000. Tunawashukuru sana.
Tumejenga vituo vingi vya afya Tanzania chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hatuwezi kujenga kila kitu. Tunaomba kuendelea kupata msaada wenu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Viongozi wa dini wameiomba serikali kuunda baraza la dini la kitaifa litakaloshughulika na watu wanaojificha kwenye mwamvuli wa dini na kutumia changamoto na madhaifu ya kiimani kwa wananchi kujinufaisha. Akizungumza kwenye kongamano la madhehebu ya dini mbalimbali lililoandaliwa na chuo cha Mtakatifu Agustino jijini Mwanza, Askofu Dr. Benson Bagonza amesema kuundwa kwa baraza hilo litasaidia kudhibiti mmomonyoko wa maadili na migongano ya kiimani na kuimarisha amani ya taifa.
Dini inatoa mafundisho kuhusu maadili mema na uadilifu ambayo ni muhimu kwa kujenga jamii yenye haki na usawa. Jamii yetu kwa nyakati za sasa inakumbwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili, hivyo tunategemea sana viongozi wa dini kutoa mafundisho ambayo yanalenga kuikumbusha jamii kuhusu misingi ya maadili ya jamii zetu na umuhimu wa kufuata maadili haya kwa faida ya vizazi vijavyo.
Dini zinazoosha ubongo badala ya kuujaza ubongo kwa maarifa zishughulikiwe. Neno kushughulikiwa sina maana serikali yetu ijiingize kwenye mambo ya dini, bali napendekeza liundwe baraza la dini kitaifa, ili baraza hili liwe na uwezo na Jukumu la kuhojiana na hawa waoshaji wanaoosha bongo za watu na waweze kujua wanachotafuta ni nini.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.